Sasa hivi wapenzi wa Jikonajane, leo kwa mara ya kwanza namleta mwanangu ambaye ana umri wa miaka 2, anaitwa Mila Marie. Kwa siku ya leo atatusaidia jikoni kupika cupcakes za ndizi. Karibuni sana. Aya, kwa kwanza kutengeneza cupcakes zetu za ndizi, Mila ataanza kutuwekea unga wa ngano kwenye bakuli letu. Ni kikombe kimoja na nusu cha unga wa ngano. Tutaweka pamoja. Good girl.
Mama?
Yeah, no mess. Tuna nusu kijiko cha chai cha baking soda. Good. Tuna robo kijiko cha chai cha chumvi. Yeah. Na kijiko kimoja cha chai baking powder.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo tutachanganya pembeni unga wetu na viungo vingine. Yes. Do you want to mix? Okay, you can mix a little.
No.
Okay. Okay, we're done. It's ready. Let's put it on the side. Okay? Then we do something else. Okay. Kwenye bakuli jingine tutaweka ndizi. Tunahitaji ndizi 4 za ukubwa wa wastani. 1. Okay. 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 Okay, continue.
Help.
Okay, let's do it together, Mom. Yeah?
A mama?
And mama?
A baby.
And baby, yes. You want to put in butter?
Yeah.
Okay.
Two, four.
Put in the butter. Good.
Okay.
Okay. This is sugar. We put in the sugar. Good. And 2 eggs.
Egg. Egg.
Yes. Kwa hiyo tunakoroga mpaka ichanganyike vizuri kabisa. Msishangae sana ndizi zetu zina mabonge mabonge, ndio mpishi wetu alivyoamua kwa siku ya leo. Kwa tutaendelea nazo hivyo hivyo. Ikishachanganyika vizuri, tunaongeza mchanganyiko wetu wa unga tuliotengeneza awali. You want to put in the flour? Good girl. Let's put it that way.
Go. No.
Okay.
No.
Ah. What are you doing? Uh-huh. Yum, yum. Yum, yum. Okay. Mnakaribishwa kuonja vile vile wakati wa kuendelea kuchanganya mchanganyiko wetu.
Hey. Hey.
Okay. Okay.
No.
Yum, yum. Yum, yum.
Hey.
Okay.
A mama, a baby.
A mama, a baby. Yes, a mama, a baby. Okay, let's put it on the side. It's ready. Then sasa tunaenda kuweka Kuandaa chombo chetu cha kuokea cha cupcakes. Mila atatusaidia kuvipanga vizuri. Yeah. Okay. Bravo. Yay, we did it. Okay. Sasa imeshakuwa tayari, tutaweka mchanganyiko wetu kwenye chombo cha kuokea. Hakikisha unaweka vifike robo tatu, visijae kabisa mpaka juu. Ikijaa sana inamwagika. Kwa hiyo tutaweka robo tatu ili tu iumuke ije itoshe kwenye chombo chetu cha kuokea vizuri. Okay, that's enough. Put another one. It's very full. Kama mnavyoona cupcakes zetu ndo ziko tayari. Mpishi wetu ameshaziweka vizuri. Sasa tunaenda kuziweka kwenye oven ambayo tulishaiwasha tayari kwa joto la 170. Tunaenda kuzioka kwa muda wa dakika 20, 15 mpaka 20. 170. Alafu hakikisha joto lako umeweka kwenye moto wa juu na chini kutokana na maelekezo ya oven yako. Kwa hiyo hizi ndo banana muffins zetu, yani muffins za ndizi tulizotengeneza leo. Kama mnavyoziona zimeiva vizuri kabisa, hata ukifungua kwa ndani zinaonekana vizuri. Mpishi wetu naona amefanya kazi nzuri sana. Okay, you want to eat? Look. Yummy. Kwa hiyo kama mlivyoona wazazi wenzangu, wamama wenzangu, kuoka na mtoto inaweza ikawa ngumu, lakini watoto wanafurahia. Ni vizuri kwa kukua kwao, ni vizuri wanafurahia kuwa na muda mzuri na wazazi wao. Kama mlivyoona mimi na Mila tumeenjoy, Mila ameenjoy, tumekula na kila mtu amefurahia. Kutengeneza banana muffins kama hizi ni kazi rahisi sana, hazihitaji viungo vingi na viungo vyake ni vya kawaida ambavyo vinapatikana kila mahali, unaweza ukavipata. Kwa hiyo nawatia moyo wa mama wenzangu, nawatia moyo wazazi wenzangu, jitahidini kufanya vitu tofauti na watoto wenu, wanafurahia sana. Asanteni sana, mpaka video ijayo tutakayowaletea. Tunawashukuru. Say bye bye Mila. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Cheers.
Mwah.